Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya vita vya kwanza vya dunia, Umoja wa Mataifa ulisema dunia lazima iwe mahala penye matumaini. Baada ya vita vya kwanza vya dunia 1914, 1914 mpaka 1910 ikaletwa League of Nations. League of Nations ikashindwa, vikaja vita vya pili vya dunia 1939 mpaka 1945, ukaundwa Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa una utangulizi, sisi wanasheria tunaita preamble. Katika preamble, kitu kikubwa pale kinachozungumzia ni demokrasia na haki za binadamu, na we the peoples of the world. Na sisi Tanzania tupo, sio hapo tu, kuna Commonwealth, maadili yale yale ya demokrasia na haki na ustawi kwa wananchi yanasisitizwa. Kwa hiyo kama sisi hatutaki kutekeleza wajibu wetu, basi jumuiya za kimataifa zina haki ya kufanya hivyo. Jana nilikuwa naangalia Al Jazeera namna ambavyo European Union inawasakama Warusi kwenye swala la kumuua mtu mmoja tu, mtu mmoja tu na binti yake. Swala la Syria, binti walifariki, mmoja alifariki, whatever, walikuwa poisoned. Sasa kama watu wawili tu wameleta hamasa kiasi kile duniani, kwa nini watu wengi kama taifa hili ambalo demokrasia inakandamizwa? Kwa hiyo tunataka jumuiya ya kimataifa, mara nyingi wanapenda kusema jumuiya ya kimataifa iingie, itusaidie, itusikie kwamba hapa tunahitaji taifa na serikali ambayo inaheshimu demokrasia na utawala bora. Amezungumza Fatma Karume, huyu binti ambaye anagombea mwenyekiti wa TLS, kwamba ajenda zake zitakuwa tatu: kudai na kupigania demokrasia ya kweli, kupigania tume huru ya uchaguzi ambayo mimi naandikia kitabu changu, na vile vile mahakama huru. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo nimeyazungumzia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.